Niambie mtoto ni wangu. Eh? Ni nini unafanya na nini unafanya na yeye? Nini unafanya na yeye?
Si mtoto ni wako.
Si, hebu nisaidie ume.
Nisaidie. Nisaidie tafadhali.
Utaongea. Sawa. Utaongea. Ongea. Ongea wewe. Ongea. Utaongea. Utaongea.
Huyo kuisha mahali. Umeua mtu. Umeua mtu.
Tutafanya aje?
Umeua mtu.
Sijaua. Tumekuwa tunabishana tuna
Amekufa. Mimi naenda walai, siwezi mama hapa. Unaona ndio yeye ameamka. Anaamka. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio yeye ameamka anachungulia.
Si ndio huyo ameamka.
Ndio huyo. Anachungulia. Anachungulia.
My dear amki. Wewe hata anakutia tu hasira.
Au usijam. Usijam na yeye.
Amka mama Shali. Hai, huyo nu. My dear.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as Wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufura. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Twende tumwangalie tuone iko aje.
Anaweza anaweza amka.
Sheila Hajaamka bado.
Wacha tujaribu tuone.
Twende tuone.
Lakini sasa unajua shida yake kama atatuona alafu akatae kuamka tena. Afikiria tumekuja kwa nini?
Bado hajaamka. Lakini anakuangalia.
Mimi nilikuwa nakaa naamka lakini haamki.
Hapa tuwezi pata maji hata munini.
My dear.
Haamki.
My dear.
Nimempepeta nimeisha nguvu.
My dear.
Bro, muite majina poa poa.
Mwite majina poa poa.
Hebu nini msaidie kama ataamka.
Hai. Anaitwa nani?
Babe.
Anaitwa nani bro? Miriam.
Anaitwa nani?
Miriam.
Miriam.
Babe. Siwamuke.
Wewe bebu wa mtu.
Siwamuke.
So unaacha bwana wako na nani unakufa?
Babe. Babe, my dear. Kai, hizi ni sarakazi gani?
Kai alikuwa serious amekufa ya ukweli. Amefaint.
Na vile nilikuwa na hasira.
Kwani ulimpiga?
Kidogo tu.
Kidogo tu na kama ulimuumiza surely. You should never hit a woman.
Sijai mchapa.
You should never hit a woman by the way.
Hujampiga tena?
Ni vile nimekuwa very angry.
So if you are angry you hit a woman. It's not allowed.
Unatoa wapi maji amwagiwe kidogo?
Tumemwagia maji haamki.
Umemnywesha maji?
Haamki, angalia.
Babe. Babe, my dear. Kai.
Ama kitoto tumpeleke hosi.
Sasa unajua mimi sijajua kitu kimefanya.
Lakini hata hata anaweza amuka huyu.
anguke kwa sababu Tufanye aje sasa?
Huyu anaweza amuka kitu tunaweza.
Nimerabu mkono yake hadi ikakuwa moto.
Imekuwa moto.
Koja nikwambie. Kuna kitu tunafanya tujifanye tumeenda.
Miriam. Miriam.
Tufanye tuanze.
Hey, jamani Miriam. Miriam. Miriam.
Hiyo kitu.
Miriam.
Behave hivyo tena.
Hajawahi
Sema nani, sema tu ukweli sababu
Lakini si bado ana beat.
Mimi nashuku huyu.
Hii kitu igeti more serious. Umenielewa?
But mimi najua, unaona huyu ataamuka.
Hey, director bana. Hey, hizi ni
Ataamuka. Unaona huyu ataamuka. So kitu iko kwanza tunaweza fanya one thing. Tunaweza jificha kwanza tuone. Tumpe kama dakika 5 hivi. Anaweza amuka.
So tutumie trick.
Tunaweza tumia trick, ikishindikana sasa ndio Tunafanya mambo gani?
Miriam. Miriam.
But mimi najua hii kitu iko anaweza amuka.
Akia.
Ako aje?
Wewe kitoto tumpeleke hosi bana.
Hapana, tufanye hiyo kitu kwanza alafu
tumpepete tuone.
Sasa nimepepeta for like 30 minutes
Unajua unasemanga dawa ya nini ya? Unasemanga dawa ya moto ni moto. Huwezi ikiletwanga aje ya
kumuweka pressure. Lakini
sasa nasema ati mtu amedrown, mtu amedrown ndo anafanyango vitu kaa hizo.
Watu wamefanyaje?
Mtu amedrown.
Lakini huyu anaweza kuwa ameogopa bwana. Ameogopa huyu.
Wewe unashuku anaweza kuwa ameogopa.
Eh. Huyu mtu unajua ni guilty inamfanya.
Ama mmemwogopesha mkampiga.
Hii ni guilty. Hii ni guilty.
Director unaniambia aje?
Kito, maybe mmemtishia akaogopa.
Sasa nani amemtishia?
Sisi tulikuwa tunamuuliza.
Nani amemtishia?
Mmemwambia nini ndio afaint?
Hakuna kitu mtu amemwambia.
Ama mmempiga vibaya.
Mimi nilikuwa nabishana na yeye mimi.
Ukampiga.
Haya afanyiwe aje sasa?
Mumpeleke hosi bana.
Amwagiwe maji.
Maji tutamwagia maji mpaka saa ngapi? Mnataka nguo zake zikuwe baridi. Sasa angalia cha hasira yake imemfanyia.
Nani ndugu yangu tufanye hivi. Kuja tufanye hivi. Tufanye hivi. Tutumie hiyo option umesema.
Tutumie option. Hiyo najua itafanya.
Yes.
Kuja kidogo.
Najua nimedeal na wakora, nimedeal na watu wengi tofauti.
Huyu jamaa anasema amedeal na wakora wengi na huyu demu anaweza kuwa anajifanya na asiongee na hawezi toroka. So akasema Jaribu kumwacha hapa tujifiche tuone kama dakika
tujifiche.
Tumwache peke yake.
3 4. So tunajificha tunaangalia kile kitu kinaendelea.
Sio risky.
It's not risky.
Hapa hapa
Tuchikuja tujifiche tuone.
Mko sure about that?
Hata mimi naendana na Kuja tuone.
huku nyuma.
So you are sure about that?
Tunataka ajue tunaenda.
Tunyamaze.
Director, wacha sisi tuende wao wenyewe watasota.
Ni mko sure?
Director. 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 Sisi tuende wao wenyewe watasota.
Hii kitu, is that a good idea?
Nee, ni hivyo. Ndio inafaa unakuwa ni kama mahali
Na kama amekufa ya ukweli.
Director. Jifiche hivi. Hivyo tu. Tuone anaweza kuwa anatubeba ujinga huyu.
Na kama ni kweli amefaint ya ukweli.
Huyo anaweza kuwa ni guilty. Hajai fendi miaka yote, hajawahi.
What if ni ule mgonga vibaya akafaint?
Hapana, hiyo kumgonga ilikuwa kidogo.
Hiyo kumgonga ilikuwa kidogo na kwa kumgonga akashtuka.
Ilikuwa kidogo sana hiyo.
I'm actually scared.
Tujifiche tu hapa eh. Tuone kama ataamka aende.
Mimi siwa support kwa hiyo idea yenu.
Sheila we wacha.
Acha tu nini?
We wacha.
Mimi nakwambia ataamka. Anaweza.
Uko sure ataamka?
Amebeba mkono. Amebeba mkono, umeona? Amebeba mkono. Amebeba mkono.
Ameinua kwa mkono.
Amebeba mkono juu.
Umekaona?
Tutulie tu, tutulie tu.
Wewe tu unaona.
Ndio huyo.
Pale unaona Nakwambia.
Anatingiza mkono. Unaona anatingiza mkono? Anatingiza mkono, acha tuone.
Na nilikuwa namtetea.
Ataamka. Nimekwambia ataamka.
Nilikuwa mkora.
Unaona? Anatingiza mkono.
Aliogopa tu, aliogopa. Alijua.
Aliogopa kuongea, si ndio?
Alijua mimi msimu si rahisi. Mimi nakuwa mkali sana. Sipendi ujinga.
Unaona mama anamwangalia.
Hata mama unaona anashinda, unaona amejipendua. Amejipendua. Nimekwambia.
Anajitengeneza.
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 Yote nimekuwa hapo hata hafanyi anything hamu.
Anajitengeneza tengeneza.
Ndio huyo amebeba kichwa kidogo. Amebeba kichwa kidogo.
Ataamka.
Amebeba kichwa kidogo.
Wajua ndio unaona vizuri kitu.
Mimi naona amebeba kichwa kidogo.
Haya. Ndio hiyo.
Unaona
Unaona ndio huyo ameamka. Anaamka. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo ameamka anachungulia.
Si ndio huyo ameamka.
Ndio huyo. Anachungulia.
Nikwambia.
Anachungulia. Amechungulia.
Hiyo ni
Ndio huyo ameenda.
Unaona Huyu
Ameenda. Mfuate Mose, ushike bibi yako. Anaenda mbio, mfuate.
Namuendea saa hii.
Mfuate.
Utaona saa hii, saa hii tu.
Mfuate, ana mbio huyo. Fuata ushike. Ndio huyo. Director mulika, amemuona.
Achana na mimi.
Wanapigana huko.
Achana na mimi.
Tulia. Tulia. Tulia.
Achana na mimi.
Tulia twende.
Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Madam, twende. Madam, sikia. Sasa wewe uko mkufi. Twende tu. Uko mkufi sasa. Madam. Sorry bro. Madam, kumbe uko mkufi.
Mbona unatandika watu?
Unatandika watu sababu gani?
Nipe hizi.
Unatandika watu sababu gani?
Unachukua viatu zangu unaenda na wapi?
Twende.
My dear hivyo.
Kuja twende tuongelee huko.
Nakufanya aje?
Mimi kitosha nikuachie watu wako.
Kuja twende.
Wewe
Toka huko.
Hapana.
Alafu unanipost na mambo zenye sijui.
Mimi nakupenda. Si ati sikupendi.
Twende.
Hapana.
Mambo gani?
Mimi hata sina ubaya.
Hauna ubaya, ulikuwa unanipiga kwa nini?
Sina ubaya na wewe.
Ulikuwa unanipiga kwa nini?
Si ati nakupiga.
Jibu bwanako.
Kama hauna ubaya, ulikuwa unanipiga kwa nini?
Wewe si umenifanya.
Mimi hata nimechoka na wewe.
Umenifanya na shamba.
Unanipiga kwa vitu si.
Nakuuliza.
Pale msiongelee kwa barabara.
Haya, sawa, twende. Ndio nakwambia. Eh? Si uniambie tu.
Nakwambia nini? Nini unataka nikwambie?
Okay, ni sawa, Mimi najua nakuanga mbali, nakuanga busy.
Mbali hiyo ni yako.
Si uniambie tu.
Ah.
Unakuanga umemiss kitu.
Kitu gani na miss? Na kama wewe uko mbali na mimi unataka nifanye?
Wewe kuja hapa basi tuongeleshane polepole. Mahali hakuna watu wengi. Sawa? Hakuna watu wengi. Wewe simama huko. Hakuna watu wengi. Wewe niambie tu kweli.
Nakwambia nini?
Unaenda aje?
Aje.
Juu wewe unaona hiyo messages walisoma mara sijui kuna Chris.
Wewe uliona hiyo message? Walisoma, wewe uliona?
Si tulikuwa na wewe.
Ha?
Si tulikuwa na wewe.
Mimi sikuona.
Na wakatuonyesha message vizuri. Vile mnaambia na yeye mtoto anamfanana sijui nini. Sijui
Hapo kwa mtoto nilikuambia. Wewe au watoto wakufanani. Ama una mbegu yako Ndio unisumbue.
sasa. Niko na mbegu sikatai. Nilikuwa nataka hii kitu.
Wewe pia unanisumbua kila saa kuniharibia kwangu.
Na mimi sijakuwa na wewe kila saa, mimi tumekuwa na wewe leo kila saa gani tena? Madam,
mimi unajua nimechoka nao wanaume wa tumbo kubwa.
Hata
si sasa nani unatuzi wa tumbo kubwa?
Sasa sisi tuko na tumbo kubwa. Mimi Hii tumbo kubwa.
nani unatuzi? Nani unatuzi?
Na wewe kama unataka kupendwa, sio kulu upendwe.
Sasa
utapenda aje mtu na huna hata kitambi?
Kwani ulinipenda?
So ni watu wa kitambi ndo nani yako na kitambi?
Ana kitambi.
Na mtoto mdogo ndo unajaribu kuongea kitu kama
wewe uliona.
Kwani Maka ako na kitambi? Maka ana kitambi.
Wewe uliona huyo Maka? By the way, hata Maka unaongelelea mimi hata simjui.
Mtu husema ukweli that
simjui huyo Maka unaongelelea mimi hata simjui.
Na ni shamba boy wenu. Hujui shamba boy wenu? Ama si huyo? Na Christopher ni nani?
Mimi sijui.
So umejifanya hapa umekufa, kumbe ni nini ati twende ndo uamke
wewe. Mimi nimekuambia vizuri, huyu ni mkora. Juu mimi nilijua hata kama nilikuwa na hasira nikamguza guza hivyo.
Hebu
madam, unajua hawa karibu wanipeleke ndani.
Mbona ulikuwa unaambia Christopher ati ama Chris ama ndio Christopher?
Mimi sijui hizo uliona wapi.
Nani uliza bibi yako? Mimi sitaki kumuuliza.
Ndio nakuuliza.
Muuliza tu akujibu.
Wakati walikuwa wanasoma messages kwa simu yako. Sio Christopher alikuwa hapo. Na mimi najua Christopher mmoja kazini yako, lakini ile maneno mlikuwa mnaongeleshana pale, sijui mmemisiana, sijui Si ati nakusumbua.
hiyo pia unanisumbua. Mambo moja tu.
Si mambo.
Na ni vitu za uongo.
Si uongo. Si nilikuwa nataka unithibitishie, uniambie yenyewe kulikuwa hivi na hivi, tuachane na hiyo story. Juu ndio nataka hii mambo mengi.
Acha kunisumbua, mimi sijui.
Si wewe ndio unataka hii maneno. Si wewe ndio unataka. Kama hutaki basi ungenieleza ukweli, uniambie hapa kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Kuliko kukimbizana na kutusiana, sijui kupigana, kufukuzana, sijui kufanya nini. Hii mambo yote ni wewe unataka.
Hapana.
Niambie.
Mimi hakuna kitu nataka. Ni wewe ndio mbaya. Unasikia?
Mimi sitaki kukuguza. Sitaki kukutusi na sitaki kukufukuza kwangu.
So
Nataka uniambie tu ukweli, sisi turudi kwa nyumba.
Unipige tena?
Si, mimi nimekwambia aje sikupigi.
Nirudi kwa nyumba unipige tena?
Nimekwambia kutoka nikuwa sijakuchapa, si leo nimekuguza juu ya hasira. Eh? Si nimekuguza juu ya hasira.
Wewe ndio unajua.
Eh? Na hiyo hasira si unisamee. Alafu uniambie ukweli, turudi kwa nyumba, tukae chini.
Mimi hakuna mahali narudi.
Alafu watoto.
Watoto si umesema wakufanani. Wanafanana Max. So utafute Mark mule na watoto.
Sasa hiyo ni kuongea nini? Unajua unanipandishia tu hasira ya bure.
Si ipande ama. Ikipanda itashuka na pesa ngapi?
Lakini madamu kwa yaani mimi hii muda wote tumekaa na wewe. Hii muda wote tumekaa na wewe. Unataka tu ndoa yetu iharibiwe ama iharibike.
Wewe ushaamua kuharibu.
Iharibike juu ya Mark. Iharibike juu ya Mark sure.
Wewe ndio uliamua hivyo.
Hapana.
Wewe ndio uliamua hivyo na sirudi.
Sijaamua.
Na pia wewe unanisumbua.
Sasa unakaa chini.
Sasa suamuke tumalize.
Madamu unakaa chini. Unataka tukae sisi wote?
Amekasirika tu hataki
Sasa anakasirika nini? Si uongee madam.
Sasa wewe ndio umeharibu kila kitu hapa.
Nimeharibu.
Kito, mimi nimemwambia mimi simchapi. Hata vile tuko hapa, hata tukienda kwa nyumba sitamchapa.
Ushanipiga sirudi kwako.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Wewe turudi kwa nyumba, hiyo mambo ingine tuongelea huko nijue tutafanya nini. Mimi najua vile tutasaidiana. Mimi najua vile ukweli utapatikana.
Utanipiga.
Sitakuchapa tena. Simekwambia nimekuchapa pale juu ya hasira. Sasa huyu atamelala tena. We.
Yaani amelala tena. Amekufa. Madam. Unajua madam unatubeba kwa kawa wajinga hapa.
Sasa unaona bro. Saa zingine mtu akikasirika
anatubeba ufala. Unajua mimi naweza mgonga juu mimi ni dem. Check yo madam.
Amuka uongee tafadhali.
Ufala man.
Wewe amuka.
Amuka bwana.
Lakini ni ujinga anafanya.
Hapana ujinga. Ona, si ulimpiga kofi akafaint. Piga ingine amke.
Piga ingine dawa ya moto.
Piga ingine amke.
Piga ataongea huyu.
Ona chapa kidogo. Chapa amke. Watubeba ufala mbona? Yo.
Suamuke.
Ona. Ona yo. Ah, check.
Si basi. Kama hawezi niambia mimi si basi ya kuongelesha wewe
dem. We. Mimi ndio kugonga bana. Hebu uamshe huyu mtu.
We.
We.
Mama Shari.
Mkufi. Yo.
Amuka.
Sasa sasa sizimhurumia tena. Niko baadhi nilikuwa namhurumia sema pelekwe usiku. We mkufi.
Kai.
Si unaona? Si unaona? Hajakufa? We. Unafunga macho nini? Amka. Amka.
Hebu amka.
We.
Hai.
We, beba mkufi wako enda naye kwa nyumba. Case closed.
Sasa huyu nitamfanya nini?
Kito. Huyu mkufi apelekwe tu kwa nyumba.
Sasa nitamfanya nini bro?
Mkufi amekufa tena. We.
Sasa aongei.
Kito nipige kofi mimi.
Huwa ana behave hivi bro.
Mimi hajawahi, mimi hata sijui.
Nimechoka kushikilia huyu mkufi.
Amejiachilia kabisa.
Ni mzito.
Ameenda hivyo tena akaanguka.
Kito mtu ni mzito bana, ananiumiza mkono.
Sasa hizi ni gani?
We.
Na kiko tu serious.
Kucheka
Kiko serious hiki. We.
Ita mama. Huyu mtu unaona ana flinch, unagonga gonga una flinch hapa hivi amka.
Shida naweza chapa tena ni haribu.
Sasa tufanye aje?
Ah, unanifurahisha.
Beba huyu mtu wako peleka kwa nyumba.
Ama wacheni nijaribu kuongea naye. Ondokeni nijaribu kuongea na yeye.
Ama
ondokeni ningeweza jaribu kuongea na yeye anaweza nisikiza mimi.
Maybe ananiogopa mimi.
Ondokeni nyi wote. Ondokeni. Endeni nyi wote. Endeni nipe hiyo mic. Amka. Miriam, ulisema inaitwa nani? Miriam. Miriam. Wameenda, angalia tuko na wewe hapa. Wameenda. Wameenda. Okay, niongeleshe mimi. Niambie shida ni gani? Mimi nitakusikiza. Hawatakuja hapa, mimi sitakujudge. Sawa, tuamke. Simama.
Acha niamke.
Wewe hawayuko hapa. Niko na wewe. Haya, kuja. Tusimame hapa. Haya, ongea na mimi, shida ni gani?
Unajua huyu jamaa ananisumbua sana.
Anakusumbua kwa nini? Mmefanyana nini? Amekupiga.
Anasema mimi na shamba boy tuko pamoja.
Na hiyo story anasema wewe na shamba boy mko pamoja ni ukweli?
Si ukweli kabisa. Anakuwekelea. Sasa nini anaweza fanya kususpect? Kwani umemfanyia nini? Unajua siwezi toka huko.
Mbona uongei?
Sasa umerudi hapa kwa nini? Nimemwambia tunaongea na yeye kitu, anaogopa. Mnataka akufe tena? Aya, niambie sasa. Kwani anakushuku na Shamba Boy? Hebu niambie ukweli. Shamba Boy, like wewe na Shamba Boy ni kweli mko na kitu na yeye?
Hapana.
Hauna kabisa. Na nimesikia kitaja Christopher. Christopher ni nani? Mimi niambie ukweli ukweli.
Mimi hata simjui.
Okay, niseme mimi si record, sita record. Ona, msirekodi hiyo kitu. Acha niambie ukweli. Sawa? Aya, niambie ukweli. Niambie Christopher ni nani?
Simjui.
Hujui hadi Christopher. Na huyu shamba boy wako, wanga mna communicate like anaingianga kwa nyumba kitu kama hiyo?
Hapana. Aingiange kwa nyumba.
Okay, uko na watu hii? Uko na watoto?
Yeah, niko na watoto wawili.
Watoto wawili. Watoto wote ni wa bwana yako?
Ah.
Wote. So amesema nimesikia akisema mtoto wa mwisho si wa bwana yako. Hiyo ni kweli?
Yeye achana no. Mchana na yeye.
Kumaanisha anadanganya. So nikuitie bwana yako mwambie hivyo. Nikuitie tu uongee, nitakuwa hapa hata kufanyia kitu. Ni sawa?
Sawa.
Ni sawa. Ona, Moses, anaitwa Moses. Moses kuja. Kuja ongea na your sweetheart. Na usigonge yeye, niko hapa.
Mimi simchapi.
Aya, shika. Ongea na yeye. Acha nikuweke. Ongea na yeye tu vizuri.
Mimi sikuchapi.
Yes.
Sasa nimesema tu kutoka mwanzo. Nataka tu tuongeleshane. Hii ni mambo ya watu wawili.
Usimchape.
Mimi sikuchapi. Mambo ya watu wawili. Sasa niambie nisikie. Mimi sina ubaya na wewe.
Hata mimi sina ubaya.
Na shida ni nini? Huyu Mark, mara Christopher, mara nini?
No, usichape yeye.
Mimi simchapi.
Na usikufe.
Mimi simchapi. Tuongeleshane tu kama watu.
Mimi hao siwajui. Na hakuna kitu inaendelea.
Hizo zimepatikana kwa mesa, kwa simu yako.
Hapana, labda ilikuwa by mistake. Labda iliwekwa ikaingia wrong number.
Unajua shida yako ukikataa hivyo unanipea hasira. Na nimesema sitakuchapa lakini utafanya nikulime. Sasa Sasa nitashinda nimechiongelesha wewe na wewe.
Lakini huyu anatusumbua. Sasa
Huyu tena.
Sasa hapa ndo unasikianga.
Ni siri.
Hapa ndo unasikianga tunalia kwa matanga. Wacha tucheke kwa matanga. Sasa hizi ni gani surely?
Umemfanyia nini?
Si tumeongea tu, nilikuwa namuuliza kama tuende kwa nyumba tuongee, kama hapa hatuwezi ongea.
Mimi Huyu mtu anakuanga hivi nani?
Na anaenda.
Anakuanga hivi.
Wewe umemtajia kwenda kwa nyumba. Nafikiria ukienda kwa nyumba utatandika.
Hapana.
Sasa kaa hapo ongea na yeye.
Ongea naye akiwa hapo amekufia tu hapo. Miriam, umekufa.
Guy, sasa
Kito. Leo niletea wakufi.
Guy, man. Oya.
Unamuita unaita bibi yako oya.
Sasa anamwamsha mwili.
So muite vizuri.
Sasa nikiita my dear hata amuki. Sasa hata ukiita my dear amuki. Wewe hata anakutia tu hasira. Eh.
Au usijam. Usijam na yeye.
Amuka mama Shali. Hai, huyo nu. My dear. Hey, my dear. Na ni mzito. We.
Ni mali yako baba.
My dear. Guy. Uamuki. My dear. Guys, uamuke. Amuka basi, hatuende kwa nyumba. Amuka nitakuacha huku. Eh? Ni mambo gani sasa? Tokea Somalia.
Ona bro, beba tu kwa mkono uende na yeye.
My dear. Eh. Kwani akianguka anaanguka tu roho inaenda mara moja. My dear. Eh? Naye. We.
Pole pole bana. Wewe mimi msiniangushe, mimi sijawakosea. We Miriam.
Ni mzito.
Huyo hajakufa. Unaona? Umeamka? Umeamka? Uko sawa?
Uko
Ako sawa, ameamka.
Sikiza.
Simama.
Tutakupika makofi hapa.
Simama.
Nakwambia tu ukweli.
Bambika walai.
Tutakupiga. Wewe ana behave hivi.
Mimi sijawahi ona hii maneno bwana. Sijawahi ona hii maneno.
Anazima zimanga. Ama baby, maybe bibi yako na nyege, peleka kwa nyumba.
Sasa tulikuwa tunaenda, si ndio tusimamisha bwana. Sasa sijui.
Kuna nikwambie, hii kesi yako huwezi solve na mwanamke kama huyu. Hakuna cha kusolve hapa.
Abebe tuende na yeye.
Hivyo ndo mnaishi.
Eh.
Sikudanganya.
Aje uko na njaa? Uko na njaa?
Hapana, alikuwa amekula.
Wewe itabidi beba tu yeye enda.
Beba bibi yako. Hebu sasa muongeleshe, muulize maswali ya mwisho twende.
No, usikufe, mkufe.
Muulize maswali ya mwisho twende.
Tuondoke.
Unaniona? Sasa tutaenda home. Usinini tena. Siusikie.
Nani? The best option fanya hivi.
Usikie. Huyu jamaa huyu mtu.
Tafuta wheelbarrow ama tukutuku. Peleka huyu mtu kwa nyumba muongelelea huyu. Kwa sababu sasa si tunaongea nini hapa?
Labda niitishe Uber.
Wewe itisha tu.
Kito, itakuwa female violation.
Huyu kuita tukutuku ama wheelbarrow.
Uite mkokoteni.
Huyu hata mimi nabeba na gunia naweka kwa gunia nafunga huko mbele naweka kwa wheelbarrow. Sasa hizi ni gani?
Abebe mtu wake aende nyumbani.
Akiulizwa kitu aongee.
Huyu anaenda tu sasa.
Kama tunauliza mtu kwa nyumba alia ama anaanza kukufa.
Hata beto wenye wanalia sasa.
Wanawake mtatuonyesha mambo. Sasa hawa ndio malast born yao. Sasa wazazi wake watakuja hapo waseme umepiga ukaua. Hawa na kinazi. We. Umekufa. Nani Amelala.
Hata amelala.
Ama kuna ugonjwa ya kulala?
Hakuna hata hananga mimi sijawahi ona. Ama ni phobia ya
Hata huyu unaweza kuwa unaanza sasa kukula na
ama ni phobia ya kamera.
Habari aje director? Huyu unaweza kuwa unaanza kulima malimo yako hapa na anakufa.
Hey. Huwa akufi.
Kwa mechi haizi kufa.
Akufi.
Kwa mechi yako active.
Ako sawa.
Wewe. Wewe. We.
Miriam.
Wewe.
My dear.
Wewe.
Okera.
Hadia.
My dear. Suamuke. Suamuke basi naitisha gari tuende home.
Nani? Fanya hivi. Otis. Hapa tuna waste time. Fanya hivi. Nipe mic yangu. My people. Mimi sina lingine. Ndio huyu hapa. Na ako hapa.
Hiyo mic ingine ni yako, na acha nikutoe.
Ndio huyu hapa na ako hapa. Sasa huyu waitishe tu wheelbarrow. Ama hii ya kulima mitaro wabebe wapeleke nyumbani. Mimi sina lingine. Wakutihitaji watatutafuta. Wasipo acha tumalizie hapo tu. Au mnataka kumuona ako hapa. Director ndio huyo. Mimi nimesema thank you. Endelea kuwaonyesha, mimi nimesema tupatane next time. Waonyeshe onyeshe waibambike. Kina watu wako hapa wanataka kuona. Patane next time. Bye bye.